إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله أن نكون من أهل البدع والضلال. Watukufu Islam, naanza kuihusia nafsi yangu pamoja na kuzihusia nafsi zenu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam: khairu yawmin tala'at alayhi ash-shamsu yawmul jum'ah. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema siku bora ambayo limechomoza jua katika siku hiyo basi ni siku ya Ijumaa. Katika siku saba ndani ya wiki, siku bora ambayo ni bora zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni siku ya Ijumaa. Ndugu zangu Waislamu, hotuba yangu ya leo nitawakumbusha Waislamu. Kwanza nitaikumbusha nafsi yangu pamoja na kuzikumbusha nafsi zenu kutokana na umuhimu wa siku hii ya Ijumaa, ubora wa Muislamu kuwahi katika swala ya Ijumaa, kwa sababu siku ya Ijumaa ni siku bora katika siku za wiki. Siku bora ni siku ya Ijumaa. Kwa maana kama ni siku bora, basi Waislamu wanatakiwa waipe haki yake siku hiyo. Manaswara pamoja na Mayahudi wao wako na siku zao. Manaswara, Mayahudi wao ni Jumamosi, Manaswara wao ni Jumapili, na ni siku ambazo wao wanaziheshimu mno na wanatenga lisaa kwa ajili ya kwenda kutekeleza ibada zao. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba Allah subhanahu wa ta'ala katika siku zote, siku ambayo ameichagua iwe ni bora kwetu ni siku ya Ijumaa. Siku ya Jumamosi na siku ya Jumapili ubora wake si kama ubora wa siku ya Ijumaa. Mmoja katika matabi'i anaitwa Qatada asema, inna Allaha, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala, istafa safaya min khalqihi, Amechagua vitu katika viumbe wake. Istafa min almalaikati rusulan, Allah akachagua katika malaika, kuna malaika akawachagua wawe ni mijumbe. Wa minan nasi rusulan, lakini pia katika watu Allah akachagua mitume. Wastafa min alkalami dhikrahu, na Allah pia akachagua maneno mazuri basi ni kumtaja yeye. Wastafa min alardi almasajida, lakini pia akachagua maeneo bora katika ardhi ni misikiti. Wastafa min ashuhuri Ramadhana, na akachagua katika miezi 12 mwezi bora ukawa ni Ramadhani. Wastafa min alayami, na akachagua katika masiku yauma aljumaa, siku ya Ijumaa. Wastafa min allayali, na akachagua katika nyusiku au miusiku lailatal qadri. Fa'adhimu ma 'azzama Allahu, kwa hiyo vitukuzeni vile alivyovitukuza Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa katika kila kitu Allah amechagua, katika malaika kuna malaika ambao ni bora, katika watu kuna watu ambao ni bora, katika maeneo kuna maeneo ambayo ni bora, lakini katika masiku kuna masiku ambayo ni bora. Allah akachagua katika masiku yote, akaichagua siku ya Ijumaa ikawa ni siku bora katika siku za wiki. Kwa hiyo Waislamu wanatakiwa siku ya Ijumaa waitukuze, kwa sababu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ameitukuza siku hii, kuonyesha kwamba siku hii ni siku bora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, himma zetu katika siku ya Ijumaa, himma zetu ziko chini, kwa sababu tumeshindwa kutenga wakati, tumeshindwa kuipa haki yake siku hii. Yaani mtu kutenga lisali moja kwa ajili ya swala ya Ijumaa, wengi katika watu wamekuwa hawawezi, ila mambo mengine ana uwezo wa kutenga. Leo kama ni mipira, mipira yachezwa kila siku, lakini mtu atatenga muda, na kabla mpira haujaanza utamkuta ameshafika, ameshafanya maandalizi yote, atakaa lisana zaidi, kwa sababu kuna wengine wanapenda mpaka wasikilize uchambuzi kabla ya mpira na baada ya mpira. Manake ni masaa mawili hayo mtu anayatenga kwa ajili ya jambo fulani, lakini huyo ameshindwa kutenga lisali moja katika wiki, siku ya Ijumaa awahi msikitini kwa ajili ya kusikiliza hutuba. Hilo Waislamu wameshindwa, hilo Waislamu wameshindwa. Na Allah subhanahu wa ta'ala asema, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sijaumba majini na watu isipokuwa waniabudu. Kwa hiyo kwenye aya hii tunagundua kuwa jambo la kwanza ambalo mwanadamu ameumbwa kwa ajili ya jambo hilo ni ibada, lakini ibada hizo zimekuwa ndio za mwisho, yale ambayo si malengo yamekuwa ndiyo ya kwanza. Ndugu zangu Waislamu, Qatada asema inna Allaha astafaya, inna Allaha astafa safaya min khalqihi, Allah amechagua katika kila kitu, katika masiku akaichagua siku ya Ijumaa ikawa ni siku bora katika yale masiku ya wiki. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man igtasala yawma aljumaa, Yoyote atakayeoga siku ya Ijumaa, thumma raha, kisha akaondoka akaenda mapema msikitini, fakaannama qarraba badana, mtu huyo malipo yake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ya kuwahi ni sawa na mtu aliyetoa sadaka ngamia. Wa man raha fi saati thania, na yule atakayekwenda katika sala pili, fakaannama qarraba baqara, ni sawa na mtu aliyetoa ng'ombe. Malipo yake ukawahi mapema msikitini sala kwanza. Baadhi ya wanawachuoni wasema sala kwanza litaanza baada ya kuchomoza kwa jua, mtu akaja msikitini, kisha mwingine akaja sala pili. Huyo atakayewahi muda huo ni sawa mbele ya Allah ametoa sadaka ya ng'ombe. Wa man raha fi saati thalitha, na yule atakayekwenda katika sala tatu, fakaannama qarraba kabshan aqrana, ni sawa na mtu aliyetoa kondoo. Wa man raha fi saati rabia, na yule atakayekwenda msikitini katika sala nne, fakaannama qarraba dajaja, ni sawa na mtu aliyetoa sadaka ya kuku. Wa man raha fi saati alkhamisa, na yule atakayekwenda saa la tano, fakaannama qarraba baida, Mtume asema mtu huyo malipo yake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni sawa na mtu aliyetoa yai. Huo ndio mwisho. Kisha Mtume asema fa idha kharaja al-imamu hadharat al-malaika. Sasa imamu anapoingia msikitini kwa ajili ya kutoa khutba, Mtume asema wale malaika ambao walikuwa wanaandika wale watu wanaowahi msikitini, hadharatil malaika yastami'una dhikra, na wale malaika nao wanafunga kurasa zao, wanakaa wanasikiliza khutba. Katika riwaya ya Ibn Majah, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema faman jaa ba'da dhalika fa innama yajibu lihaqi salati. Sasa yule atakayekuja baada ya khatibu ya imamu kupanda katika mimbar, basi huyo anakuja kutekeleza haki ya swala, lakini zile fadhila za kuwahi katika swala ya Ijumaa hajazipata. Hadithi hii inaonyesha wazi wazi umuhimu wa Muislamu kuwahi katika kutekeleza ibada ya swala ya Ijumaa. Kama mambo mengine tunaweza, kama mtu yuko na safari atawahi kwenda kuchukua tiketi yake na atawahi kufika katika kituo cha mabasi. Kama kuna mpira, mtu atawahi bandani kwenda kuangalia mpira. Kwa nini ibada za Allah subhanahu wa ta'ala watu wameziweka nyuma mno? Allah subhanahu wa ta'ala asema alam ya'ni lilladhina amanu, hivi haujafika wakati sahihi kwa wale waliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala, an takhsha qulubuhum, zikanyenyekea nyoyo zao kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Muda huo haujafika. Yawezekana vipindi vingi vimepita, Ijumaa nyingi zimepita, miaka mingi, miezi mingi, wiki nyingi zimepita, haukuwahi kuwahi katika msikiti kwa ajili ya kusikiliza hutuba ya Ijumaa. Basi kuanzia sasa badilika, kwa sababu huu ni wakati wako. Baada ya kusikiliza, baada ya kukumbushwa, udhuru umeshaondoka mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, jambo la kuwahi Muislamu siku ya Ijumaa ni jambo bora mno mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam asema katika siku bora katika zile siku za wiki basi ni siku ya Ijumaa. Allah subhanahu wa ta'ala asema Ya ayuha alladhina amanu idha nudiya lissalati min yaumi ljumati fas'au ila dhikri llahi wadharu lbai'a. Allah subhanahu wa ta'ala anawaita waumini, ya ayuha alladhina amanu, enyi mlioamini. Ya ayuha alladhina amanu, enyi mlioamini mnaoswali. Idha nudiya lissalati, inaponadiwa kwa ajili ya swala, min yaumi ljumaa, katika siku ya Ijumaa, fasau ila dhikri llahi. Allah sema kimbilieni, sio mtembee. Fasau, Allah sema kimbilieni, ila dhikri llahi, kwenda kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Wadharu lbai'a. Kisha amri ya pili au katazo la pili, Allah subhanahu wa ta'ala sema acheni biashara. Wadharu lbai'a, acha kufanya biashara. Jambo la kwanza ambalo Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha, unaposikia hutuba, unaposikia adhana siku ya Ijumaa, Allah sema acha biashara yako, kimbia, nenda kamtaje Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna watu mpaka sasa wamefungua maduka yao wanafanya biashara. Nani Waislamu? Ni mtu anaswali, anasubiri dakika 5 za mwisho aje na yeye aswali, lakini hawezi kufunga biashara yake awahi msikitini kwa ajili ya kusikiliza khutba, hawezi. Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala sema bal tu'thiruna alhayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa, mnapenda sana maisha ya dunia. Biashara ni halali, lakini ulama wasema biashara, ukifanya biashara baada ya kupigwa kwa adhana, ukifanya biashara wapata madhambi, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala asema idha nudiya lis-salah, inaponadiwa kwa ajili ya swala, fasau, jambo la kwanza kimbilieni, ila dhikrillahi, kwenda kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la pili asema wadharul bai'a, acheni biashara. Allah anatilia mkazo kwa sababu kitendo cha kutoka dukani kwako ukaja msikitini manake ufanye biashara, lakini Allah sema wadharul bai'a, acha kufanya biashara, nenda ukatekeleze ibada kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hayo ndiyo maelekezo ya Allah. Qur'ani inasema hivyo. Baada ya khatibu kupanda katika mimbar, haifai muislamu kufanya biashara, anatakiwa awahi msikitini kwa ajili ya kusikiliza khutba, kwa sababu kusikiliza khutba ni wajibu kwa muislamu. Kuswali swala ya Ijumaa ni wajibu kwa muislamu. Lakini mafunzo haya Waislamu wameyaweka mbali kabisa, wanaona kama vile hayatuhusu. Hatuwezi kupoteza muda kwa ajili ya kuja kusikiliza khutba. Watu wanaona mambo muhimu kwao watekeleze mambo yao binafsi, biashara zao. Baada ya hapo ndiyo akampe Allah subhanahu wa ta'ala haki yake. Mwanachuoni Ibn al-Qayyim asema kana min hadi nabii sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa muongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam taadhimu hadha al-yawma, ilikuwa Mtume anaitukuza siku ya Ijumaa. Ilikuwa Mtume siku ya Ijumaa anaitukuza, wa takhsisuhu biibadatin, lakini Mtume pia siku ya Ijumaa ilikuwa anafanya ibada kwa wingi tofauti na masiku mengine, kwa sababu siku hii ni bora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأقم الصلاة.